Shabiki sugu wa kiongozi wa upinzani Shadrack Omondi almaarufu Jakababa ameachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu 500,000 baada ya kukaa wiki moja katika seli za polisi kwa madai ya kuchochea mashtaka ya ugaidi kwenye mtandao wa kijamii. Jakababa aliachiliwa akisubiri uamuzi wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuhusu iwapo atafunguliwa mashtaka au la. Hii ni baada ya mpelelezi anayehusishwa na kitengo cha uhalifu wa mtandao Nixon Kinyua kuiambia mahakama kwamba alikuwa amekamilisha uchunguzi wake kuhusu kesi hiyo. Jakababa wiki iliyopita alishutumiwa na mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI kwa madai ya kuwachochea wananchi kwa kusema maneno yasiyofaa.
And the purpose of today's mention was to confirm the progress of the investigations. And the IO was present and he informed the court that they had concluded their investigations, and the prosecution sought for 3 days to finalize on their decision whether to charge him or to discharge him. We objected to the said application. However, the court was a bit lenient and allowed the prosecution for 2 days for them to decide on whether they are going to charge him or not, since they received the file from the IO today in the morning. So it was such a short period to determine whether to peruse the file and come up with a concrete decision on whether it's substantive enough.